Tarehe 4 tulivu kabisa ya siku ya Alhamisi mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema hatujawahi kushindwa. Hii ni kauli ya GSM Yanga waitikisa Simba. Mechi tano za machozi, jasho na damu Simba. Na habari nyingine nasema Tea aibuka na maajabu mapya ya ndoa yangu. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima siku ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa 6 2020. Na habari nyingine nasema TAKUKURU yatoa wizarani upigaji fedha za JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba waungana na klabu Ulaya kupinga ubaguzi. Shabalala ahidi furaha. Chama atajwa kutua Juni 8. Habari nyingine katika gazeti inasema uchunguzi wa awali, TAKUKURU wabaini matumizi mabaya ya fedha za AFCON. Na habari nyingine nasema ligi ya wenye ulemavu mwezi huu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti Majira. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema utaratibu mpya, ni sita tu wanaotambuliwa TFF kusimamia wachezaji, kwa upande wa wale mawakala wa wachezaji. Na habari nyingine nasema kocha wa Yanga kutua kesho kutwa. Huyo ni Luc Eymael, kocha wa Dar es Salaam Young Africans, anatarajiwa kutua kesho kutwa. Mwakinyo aanika mipango kimataifa. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga hii kiboko, mbioni kumsajili Mwamnyeto. Na habari nyingine nasema Simba kuwapa raha mashabiki. Na habari hii na gazeti hili linapambwa na habari kubwa nyingine inayosema mtoto wa Mona Lisa ana kipaji cha muziki, Mayweather kugharamia mazishi ya Floyd. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti Uhuru kweli daima Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yajilipua kombe la FA 3-0, matokeo ya mechi ya ligi ambayo Yanga ilifungwa na Kagera Sugar. Na habari nyingine nasema Shabalala atangaza sherehe Msimbazi, wakati gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha Simba Sports Club wakiwa katika viwanja vyao vya Bunju Simba MoArena wakiwa wanajifua kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya FA. Habari nyingine nasema Sonia wa Mona Lisa atabiriwa makubwa. Ronaldo hataondoka Juventus. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na Azam FC yaipa Simba dakika 90. Tukiachana gazeti Uhuru kweli daima, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema vigezo mapro kucheza kikosi cha Yanga vyaanikwa. Na habari nyingine inasema Rais apanga kurudi kwenye muziki. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Jeshi Star kuanza tizi. Na gazeti hili nalo la Mtanzania linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi. Gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club kutangazia ubingwa na Ngwanda. Sven ageukia utimamu wa mwili, asema siku 10 zilizobaki zinatosha nyota wake kuanza kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Kocha Yanga avurugwa akiwa Ubelgiji. Kocha Yanga avurugwa akiwa Ubelgiji. Na Benzema itangazia vita Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Nipashe.
Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kwa mbinu hizi Kagere Boko mtawakoma. Sven aja na mbinu ya Pepu, Chama naye kuongeza mzuka. Habari nyingine nasema kishindo cha Eymael Yanga. Bundesliga kesho Ijumaa, Freiburg versus Mgladbach saa 3:30 usiku huko Ujerumani, ligi kuu ya Ujerumani. Na habari nyingine nasema Ronaldo Sancho habari ya mjini. Na habari nyingine nasema The Greatest Mayweather Jr amfunika vibaya Mike Tyson, Muhammad Ali na Joshua Pacquiao naye atikisa. Habari nyingine nasema mawakala uchwara wafyekwa. TFF atangaza 9 tu ndiyo kusimamia wachezaji. Mkwasa aanika mastaa ni wale waliogoma, asema yote. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema haina jinsi. Harry Redknapp asema Harry Kane anaondoka. Na tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 9, Mourinho aambiwa amsajili Coutinho faster. Gazeti la Mwanaspoti na gazeti Sport Extra leo Alhamisi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga asema hatujawahi kushindwa. Mtaalamu mwenyewe wa GSM afunguka ishu ya Mwamnyeto. Winga tishio Afrika anatua, Manara atumiwa salamu. Yanga Sports Club kuwashusha Sevilla FC kubwa kuliko. Na habari nyingine nasema Sven asema sasa ubingwa uhakika, Chama ndani ya nyumba. Na Simba Sports Club yapinga ubaguzi wa rangi. Luc Eymael amaliza kazi Yanga Sports Club. Ni kazi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili nakukumbusha ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika zile tatu bora pale kileleni, ambapo Simba Sports Club wapo kileleni wakiwa na michezo 28 na pointi zao 71. Azam FC michezo 28 na pointi zao 54, na Yanga wakishika nafasi ya tatu michezo 27 na pointi zao 51. Sasa hapa ligi itakapoanza unaanza na vile viporo kwanza. Yanga amalize kiporo chake ili michezo iwe sawa sawa kabisa na wenzake, ambapo akishinda mchezo wake basi atakuwa amefikisha pointi 54 sawa na Azam FC, ila tofauti itakuwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa 6 2020. Basi kabla kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ya Mzee Baba. Mzee Baba amekutana na jamaa yake hapa, anamwambiaje? Yaani siamini kama duniani kuna mtu mwingine mwema kama wewe. Kama wewe ndugu yangu. Kwa kweli Mungu akuweke sana tu. Ni mzee baba huyo. Jamaa anasemaje? Jamaa anacheka cheka tu hapa. Basi mzee baba anaendelea anasemaje? Watu wenye wema na wenye moyo wa kutoa ni 1 kwa 10 hapa Bongo. Jamaa anasema eti Basi mzee baba anamalizia anasema, sasa kama una bukujero ya fasta, fanya fanya basi unipe nikale, sijala tangu jana. Jamaa kabaki na alama za kujiuliza tu na kushangaa, kumbe sifa zote hizi anataka kunipiga mzinga. Na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata ikiwa katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Basi Wakudata hapa amekutana na jamaa yake, jamaa anamwambiaje? Naomba nipeleke hospitali. Wakudata anamuuliza, tatizo nini? Jamaa anamuuliza, naendesha. Sasa Wakudata anamuuliza, ulijifunza lini udereva? Sasa ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, bila kusahau makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.